Na mtazamaji wa Dodoma TV, karibu. Leo nipo na shabiki maarufu kabisa wa kikosi cha Yanga, Kigelegele Yanga, na kwenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala ya klabu yake. Kigelegele, mambo vipi? Kina maana gani chaundo cha ubingwa?
Sisi hao, yani sisi huwa siku zote ni tofauti na hao wengine. Huwezi ukatufananisha mashabiki wa Yanga na wa timu zingine ndogo ndogo hizo ambazo zote tumezipiga, tumezitwanga msimu huu na bado tunaendelea kuzinyanyasa na tunaendelea kubeba tu makombe, tunaendelea kulitawala kombe ambalo lilianzishwa hapa Tanzania mpaka leo mtani wangu hajawahi kulibeba na hatolibeba ng'o. Kombe la NBC hajawahi tangu lianzishwe hapa Tanzania, tangu, elewa neno tangu lianzishwe, hajawahi kulibeba na hatowahi. Bado tunaendelea kulitawala, na huu tumelibeba mara ya tatu na tunakwenda tena mara ya nne mpaka 2047. Kama litaendelea NBC, badani asilani kolo kulibeba ili kombe atasahau, yani asahau, aendelee tu kugombana na nani na mwanarambaramba pale wakigombea nafasi ya pili. Yes, mimi ni Kigelegele Yanga, mzee wa potelea pwetu, ache tuwe, ila nasemaje kwa unono wa raha tulizonazo, nasema mateso sabasi, wacha tu enjoy.
Mnacheza na
Wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakola, watakutana na virungu. Dodoma Jiji wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakola, watakutana na virungu. Sisi hao bwana. Huyo kuelekea Dodoma Jiji, mimi nimwambie kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunifikisha salama kabisa ndani ya jiji la Dodoma. Yes, na ushukuru sana uongozi wa mkoa wa Dodoma wa Young Africans kuhakikisha mimi nafika hapa na nimefika salama kabisa. Nimeingia hapa jana, nimefika zangu pale 8 8, nikatua pale usiku huo.
kapokelewa vizuri.
Sasa uzuri hapo sasa ndio ujue kwamba Yanga ni kubwa bwana. Kabla kufika kwa viongozi wangu nimekutana na mwananchi tena huko juu kwa juu kale.
Kigelegele vipi?
Vipi Kigelegele? Usiku bwana, kama vipi? Twende bwana, nimeenda hapa nikachukulia tena bonge la loji.
Acha bwana, kila kitu yeye mwenyewe.
Bonge la loji nzuri kabisa pale. Hapo 8 8 hapo unaingia hapo kwa nani hapo wanapaita Dodoma Shining Lounge.
Sasa Kigelegele, Kigelegele Dodoma Jiji wamewakamia, unajua hali yao si nzuri.
Wao wakamie, wafanyaje, waingie sijui kwa kutia huruma, haisaidii kuenda kupambana na bingwa mwenye quality players. Sisi Young Africans, hata wao wenyewe wachezaji wao wa timu zingine, ni wewe ndio unayewasemea eti hey, wamewakamia. Hakuna, wao roho zao kabisa na hisia zao hawako, yani hawako na confidence kichwani saizi, yani wana haha muhaho. Sasa hizi timu inapoenda kucheza na Young Africans inakuwa na wasiwasi mkubwa. We imagine mkubwa wao, kuna lile likubwa sasa, yani bora uongozi na mkubwa awe ni mwelewa. Sasa una kubwa linakuwa kubwa afu kubwa jinga limepigwa tano.
Kina nani hao?
Kuna kubwa jinga moja hilo ambalo ndo linategemewa. Sasa kila ukiliangalia, likubwa letu lilipigwa 5 likapigwa 2, kwa ujumla kapigwa goli 7. Yani sisi, mimi ninachoshangaga wakiona Yanga anacheza labda na Dodoma Jiji, utasikia oh, Yanga na Dodoma Jiji, sijui Dodoma Jiji ndugu, sijui nani, sijui Yanga akicheza sijui na yule EF kipindi hicho anaitwa Singida Big, wakasema wanasema eti ndugu.
Ndugu. Hata kesho wanaweza wakashuka, wanaweza wakawaachia Yanga.
Sisi ndugu yetu ni Simba. Kama ni ndugu, kuna timu ambao kabisa ni yani ndio tawi la Yanga, basi ni Simba. Na Simba ndo amenipa magoli mengi ya ligi kuu msimu huu.
Ndugu zenu
Wewe timu moja unapigwa goli 7.
hao wanamtaka Aziz Ki lakini.
Anamtaka Azizi Ki, ana hela. Pakulala penyewe mtihani, ofisi yenyewe hana. Kaleta kocha wewe sijui alimleta nani, Bench Kibo. Bench Kibo ndio aliyetambulishwa kwenye gereji. Ina maana huyu wewe Azizi Ki ndiye
Wamesema watu watauza wachezaji wengi wa
wapi saa ngapi kwa mkwapi kwapi maji yakijaa utapita wapi? Abadani asilani. Simbri Sikolo. Wewe ofisi huna. Eti nitaka Azizi Ki. Haya. Umemleta Benchika ukamenda kumtambulisha sijui kwenye gereji, mmekaa gereji pepepe. Lakini angalia sisi mchezaji kiongozi akija anakuja kutembelea ofisini. Juzi tu hapa mmeona kabisa TP Mazembe mwenye rekodi yake nzuri katika soka la kimataifa kaja kujifunza.
Lakini watu wanasema Mazembe hawana cha kujifunza kwenu.
Ndugu mtangazaji, unanikabia kwa juu, wewe nimalizie. Hawana cha kujifunza kivipi? Maisha ya kidigitali usifananishe na maisha ya analogi wewe. Sijui unanielewa vizuri. Kipindi cha analogi unakaa labda unaanza kusubiria ndio inakuja inaanza, lakini kwenye digitali sisi ndio tumetawala soka. Soka la sasa hivi sisi kama Young Africans tumelitawala kwa hii ni Gamondi Day imeshaanza, shughuli zinaanza na kilele chake kitakuwa ni Dar es Salaam. Kama mnavyojua, uongozi wetu huo unatupa slogani.
Kigelegele hivi ulikuwa una nywele lakini ulivyosikia Gamondi Day ndo umeamua una
Nimezinyoa jana baada ya tamko kutoka, baada ya tamko kupewa maelekezo.
acha bwana.
Jamani wananchi, sasa tunakwenda na Gamondi Day, na mimi nimeenda Kigamondi Gamondi, na hapa bado nafikiria ni siku ya kilele, natoa mpaka na ndevu zote na unyi pote na bukua kama, afu natafuta navaa, afu nafanana na Gamondi, afu navaa track ya Yanga, afu na mimi nakuwa kama kocha, you know what I'm saying?
Ndo kama uende Kigamondi. Kila kitu yani. Acha bwana.
Wananchi, kesho ndo tunakwenda kumsilimisha nani huyu Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Ni kweli Dodoma Jiji tunampenda, lakini raha tunazipenda zaidi, heshima tunaipenda zaidi. Tumeshatangaza ubingwa. Tumeshatangaza ubingwa. Tunachotakiwa ni heshima. Heshima yetu. Tubebe ubingwa kwa kishindo, tutamtwanga. Ametaka atapigwa, hajataka atapigwa, na yeye mwenyewe anajua atapigwa, ila ni kujitutumua tutumua tu. Sasa wewe jitutumue, vimbisha kifua kama umedundwa ngumi ya mgongo, lakini bakola lazima uchezee kutoka kwa Young Africans. Na kwa sasa hivi jinsi watu walivyo na kimuhaho, tunaweza kaamua tukaingia hata sisi wenyewe mashabiki tukacheza. Mimi namba 7 pale na mimi nilikuwa mimi player.
Naona na viatu kabisa.
Ilitokea tu hapa goti lilizinguaga, unaona hapa ilipiga, hii ni 6 hii ilichomaga hapa.
Kwa kama ukacheza namba 8 pale ukampokee Guede kidogo.
Gwede, yao yao. Yao yao Max pale kati nacheza. Yes, Max pia nacheza. Ukija kwa Pacome Zouzoua pale kanizidi urefu tu kidogo na ila ya mimi mwenyewe fundi.
Lakini mwenyewe fundi. Piga sasa kile kigelegele waite watu kesho.
Wananchi, lele lilo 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 papa, hasira ya nini wewe kolo? Wataka kuniua bule kolo. Wewe una wachezaji wako mchongo Msimbazi, mina mafundi Jangwani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa kolo. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Hello Gamondi Day ni hapa tu, humu tu, humu tu. Tukutane Jamhuri Stadium mapema sana, nitakuwepo.